Guys, Qatar has banned Nigerian men from coming to in fact, Qatar has just updated their visa policy or visa requirement for Nigerians.
So najua hizi hazitakuwa habari nzuri kwa wale madada zetu kutoka 254 254 Kenya, wale ambao wako nchi ya Qatar, baada ya kwamba wale wanaume ambao wanajulikana ndio sana wanawasaidia ama ndio sana wanawapenda zaidi nchini pale wameweza kuzuiliwa, hiyo basi hawatoruhusiwa tena kusafiri nchi ya Qatar.
In fact, as a Nigeria, before you can travel to Qatar or enter Qatar or apply for Qatar visa, you must book 5-star hotel. My question is, wetin Nigerian men did to Qatar?
Na wale ambao tayari wako Qatar, basi endapo mkataba wao utaisha pale ndani ya Qatar, basi watazuiliwa na wasiweze tena kamwe kuingia nchini pale.
Many people say that, oh, they are trying to protect their women, while some say that because of their bad behavior. Please, can you justify what could be the reason why Qatar specifically banned Nigerian men?
So official message from the Qatar government inasema kwamba hakuna single Nigerian ama mtu ambaye yuko single ambaye hajaoa ambaye ni Nigeria ambaye ataruhusiwa kuingia ndani ya Qatar, either iwe ni kuvisit ama iwe ni kwa sababu ya kazi.
Except you are married and you are coming with a family. But as a single Nigerian man, you are not allowed to enter Qatar.
Na vile vile wakaendelesha pia pale pale kwenye ule mkataba wao na Nigeria kuhusiana na mpango mzima wa visa requirement, wakasema kwamba Nigeria peke yake ambaye ataruhusiwa kuingia ndani ya Qatar ni yule ambaye anaenda kwa sababu ya visiting, na huyo awe ameoa, yani he or she must be a married man ama married woman.
The pressure is getting too much. This is such, in fact, they should just say no more Nigerians in their country so that we stay back and face our country. Anyway, what did you think? Tell me your opinion respectfully at the comment section.
Na baada ya kwamba imethibitika ya kwamba yeye ni bibi ya mtu ama ni mke ya mtu ama ameenda kule pamoja yeye na mme wake pamoja na familia yake, yeye na mke wake pamoja na watoto wake, basi yoyote ambaye atakuwa na hicho kibali ana lazima aonyeshe kibali mwanzo, na endapo atakuwa ako na hicho kibali ataruhusiwa kuingia pale Qatar, lakini kwa kusudio moja ambao ataambiwa ni lazima apende akatae, amake sure ya kwamba amebook hotel ambayo ni 5-star hotel ndio aweze kuruhusiwa kuingia ndani ya nchi ya Qatar. So it's really like this. Qatar bans Nigerian single men. Married men allowed but they must book a 5-star hotel. These are the visa requirement for Nigerians. Sasa nimeona kama kwa KG Chipande hapa, siku zote huwa tunasema kwamba we do bring makala kama haya ili mradi tujifunze ama ili mradi tufundishwe ama tufunzane funzo kutokana na kile ambacho kinaendelea. Wewe niambie tunaongea mengi, lakini kija kikuramba ndio utajua kwa nini naongea mengi. So it's like this. Tumejua wazi kabisa sana, tumeona wazi hadharani kabisa ya kwamba kunazo nchi nyingi ambazo zinaweza kujitegemea zenyewe kwa wenyewe, lakini sisi kama nchi za Afrika tumeanza kushindwa kujitegemea wenyewe kwa wenyewe mpaka sasa hii tunaamua tuende tukatafute ajira nje ya nchi zetu. Kunazo nchi ambazo tunaweza tukazitaja baadhi hapa Afrika na tuseme ya kwamba hizo ndizo nchi ambazo kwa sasa zinaanza kujitegemea zenyewe kwa wenyewe pasi kutegemea mtu yoyote kule nje. Na nitakuwa mchoyo endapo nitakuwa sitataja Burkina Faso ama ile nchi ambayo inatazamiwa ama inajengwa na huyu mwamba Ibrahim Traore, ambapo ni kambe kama aliona kwamba kuna siku watu wa kutoka Burkina Faso watahitaji vitu vyao wenyewe kujitegemea wenyewe kwa wenyewe pasi kutegemea Mwarabu wala mzungu. Na these the things that are happening, because ukiangalia Waarabu na wazungu, there are some raw materials ambazo hao kiukweli wanazipata kutoka Afrika, especially in Europe. Achana na stori za Waarabu kwa sababu Waarabu tutasema wamejitegemea wenyewe na pesa za mafuta kule na visima vya mafuta, wengine tunasema hivyo. Lakini sasa bara kama la uzunguni utapata kwamba Waafrika wengi sana wanataka it's either waende uzunguni wakafanye kazi ama waende uzunguni wakakimbia, hata baada ya kwamba wamepelekwa kule na visiting visa, wakimbie ili watafute maisha huko. Na wengine unapata they struggle too much in order for them to travel there just because wameambiwa kwamba once ukisafiri kule utatoboa kimaisha. So ile alama ya kusema kwamba they can survive in East Africa ama they can survive in Africa, for them in order to survive in this life inakuwa ngumu kukubali ama kuingia kwenye kichwa chao, kitu ambacho wanaamini lazima mimi nisafiri niende nje nikafanya kazi ndio mradi nipate pesa ama ndio mradi nifaidike na kitu chochote. Na mwisho wa siku unaona kambe kama mtu akiona maisha imeshuka kwa kiwango chochote kile, basi kitu ambacho anatafuta ni passport, atafute visa, aende akafanye kazi nje ya nchi. Lakini kutafuta makao nchini kwake na kuangalia atasurvive vipi ama atafanya nini ili mradi yeye apate kile chakula cha kila siku ambapo kitamwezesha kuendelesha maisha nchini kwake inakuwa ngumu. And this is why tunadhalilishwa nje ya nchi za watu ama za wageni, because something like this ambayo imeenea sahihi ya kwamba wa Nigeria, as we are talking sahihi, Nigeria haruhusiwi Dubai ama haruhusiwi UAE. Nigeria huyo huyo naye pia Ameenda amezuiliwa Qatar, haruhusiwi kule Qatar. Sasa guess what's next? Kwa sababu kuna sababu ambazo ni za muhimu ama there are some reasons ambazo watu kutoka Qatar hawajazi analyze na kusema ni hii na hii na hii, but I'm very much sure that there are some reasons ambazo zimewafanya Nigeria wakazuiliwa kutoingia Dubai. Walikuwa wamesema it's because of security, ya kwamba wa Nigeria wameleta usumbufu sana ndani ya Abu Dhabi, ambapo walikuwa wanafika mpaka kiwango cha kupiga polisi ndani ya UAE. Na the same things it's happening in Qatar, ambapo kesi nyingi sana zinaonekana kama zinasababishwa na watu kutoka Nigeria. You never know, maybe kule kwa zile kwenye wana record cases wameona kwamba Nigerian they are the Africans ama ni African ambao they are leading to distract ama they are leading to demonstrate ama they are leading kufanya hivi na hivi ujinga ujinga ambao hueleweki. Na sitaki kutaja nchi yetu ama sitaki kutaja nchi jirani ambapo kuna vitu ambavyo wanavifanya nje ya nchi ambavyo pia they might be next, pia hao nao pia wabaniwe kutoingia kwenye hizo nchi, kwa sababu wameonyesha mifano ambayo sio mifano mizuri na sio mifano ya kuigwa, na ni mifano ambayo inaweza ikaharibu picha ya nchi ya wenzao. Sasa mostly of these countries ama most of these Arab countries hawataki jina lao lichafuliwe na hawataki watu wachache ambao wataingia kwenye ile nchi yao waweze kuchafua jina lao. So whatever they are doing, watakuban na nchi yako yote kaliwali, ama waseme ya kwamba watu kutoka nchi fulani hatutawaruhusu kuingia kwenye nchi yetu, ama watu kutoka kwenye nchi fulani kamwe kabisa hatutawaruhusu kuingia kwenye nchi yetu kufanya kazi fulani na fulani na fulani, kwa sababu ya mifano ambayo wenzetu wameweza kuionyesha ambayo sio mifano mizuri. So it's official that Nigerians are banned in UAE. It's official again that Nigerian, the same people that are banned in Arab countries ama in Qatar as well, kwa sababu mtu akikwambia kwamba tutakuruhusu peke yake endapo utakuwa umeoa ama umeolewa, lakini vile vile pia tukishakuruhusu uje utafute hoteli ambayo ni 5-star hotel, wakimaanisha kwamba you'll need to have a lot of money in order for you to get into Qatar, whether you are married ama if you are not married then you are not allowed at all to go to Qatar, whether kama wewe umetoka nchi ya Nigeria. So that's the information ambayo tumeipata na nimeona niilete hapa kwa pamoja ili sote tukue na ufahamu wake. It is what it is, ladies and gentlemen. This is KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share this video. Thanks for watching, guys.
Guys, Qatar has banned Nigerian men from coming to their country.
Till next time.
In fact, Qatar has just updated their visa policy or visa requirement for Nigerians. In fact, as a Nigerian, before you can travel to Qatar or enter Qatar or apply for Qatar visa, you must book 5-star hotel. My question is, wetin Nigerian men did to Qatar? Many people say that, oh, they are trying to protect their women, while some say that because of their bad behavior. Please, can you justify what could be the reason why Qatar specifically banned Nigerian men? Except you are married and you are coming with a family. But as a single Nigerian man, you are not allowed to enter Qatar. The pressure is getting too